Ulikuwa na spika kama hii hapa. Yaani ile spika hapa ndio kidogo labda unaweza ukasema, lakini siku hizi unaweza ukakuta tu kachombo kadogo kama haka kanatoa sauti kubwa kama lispika lililokuwa zamani. Sasa hayo ni maendeleo ya teknolojia. Sasa matokeo yake ni kwamba hii teknolojia rahisi imefanya watu sasa wakawa na uwezo wa kununua vyombo ambavyo vinaweza vikapiga kelele kubwa bila kujua kwamba wanaathiri afya zao. Makelele yanaathiri afya kwa namna mbalimbali. Kwanza inaleta uziwi, lakini vile vile unasumbua watu ambao wanaumwa. Mtu anaweza ukapiga hapa akawa na ugonjwa wa moyo akaathirika. Lakini vile vile kuna watu ambao unakuta ni watoto wadogo, maumbile yao ni madogo. Ukiangalia watoto wachanga, zile ngoma za kwenye masikio sio kama ya mtu mzima kama mimi. Unapopiga sauti kubwa iliyopitiliza viwango, moja kwa moja unamwathiri yule mtoto. Alafu tunaanza kujiuliza kwa nini siku hizi tuna viziwi wengi. Hapana, viziwi wanakuwa wengi kwa sababu ya shughuli zile ambazo sisi wenyewe tumechangia. Na ndio maana kanuni imewekwa rasmi kuhakikisha kwamba kunakuwa na utaratibu kwamba watu wasizidi viwango kadhaa, desibeli 40 kwa upande wa mchana na desibeli 50 kwa upande wa mchana, desibeli 40 kwa upande wa usiku. Usipige kelele zinazozidi viwango ili jamii inayohusika isiathirike na shughuli unazozifanya. Kwa hiyo sasa hivi sisi tuko kwenye kampeni na nafikiri ndani ya wiki hii na wiki ijayo, ili swali ungeniuliza wiki ijayo ningekujibu vizuri kwamba tumetekeleza vipi agizo la waziri. Mimi naomba tu hilo swali wewe liweke tu, baada ya wiki moja afu utaniambia kwamba tumetekeleza vipi, kwa sababu tuna nia
Lakini alitoa muda kidogo, alitoa muda kidogo, sio juzi wala jana.
Hebu naomba amalize kujibu maswali. Endelea.
tunasema tuna mikakati. Sasa hiyo mikakati sisi tunataka tuwafume kwanza watu ambao watakuwa chambo. Sasa watakao kuwa chambo hao ndio tutaenda kwa interview tena, wewe mwenyewe tutakuita, waandishi wa habari tutawaita, mtaongea nao hao ambao watakuwa ni chambo. Basi baada ya hapo tutakachoomba ni kwamba waandishi wa habari mtakapoanza kusikia kelele, hebu tuungeni mkono, kwa sababu kero ya jamii imekuwa kubwa katika ngazi zote, kuanzia ngazi za viongozi, mabalozi, mpaka kwenye nyumba za wakazi wa kawaida, mpaka kwa watoto wadogo. Sasa ifike mahali ambapo tumeelimisha vya kutosha. Vipindi zaidi ya 51 tumeweza kuviweka kwenye runinga kujaribu kuelimisha madhara ya kelele kwenye jamii. Lakini wananchi wengi wameelewa, lakini kuna wachache ambao ni wakaidi. Sasa kwa wale ambao ni wachache wakaidi, basi sheria ipo na kanuni ipo ambayo inaelezea adhabu gani ambazo watapaswa kupewa tutapokuja kuona kwamba wamevunja na kukiuka hizo sheria. Kwa hiyo kuna bwawa la Swaswa kwamba wanamwagilia mboga, hili kiafya likoje? Bahati mbaya sijapata hizo taarifa kwamba hili bwawa likoje. Okay, kwamba ni chafu sana au nini, ndio kwanza nimelipata hapa. Kwa hiyo ningekujibu tu kwa kusema kwamba kama kuna tatizo lolote linalohusiana na uchafuzi wa mazingira kwenye eneo hilo, baraza lina ofisi zake kwenye kanda 13. Fikisha hayo malalamiko kwenye ofisi, kuna mameneja wahusika wa kanda watakwenda kulikagua hilo bwawa, watakwenda kuona kama je lina madhara kimazingira au halina madhara kimazingira. Siwezi kulitolea jibu hapa kwa sababu bado hatujaweza kupata undani kwamba kinachofanyika pale ni kitu gani. Kwa hiyo muwe huru wakati wote. Kwa masaa 24 ofisi zote za kanda ziko wazi kwa ajili ya kuhudumia wananchi.